Yo, naitwa Chance TZ na hapa ni Uni Online TV. Chimbo ni mahali popote ambapo panatumika kama uchafu au vipi eh? Ama chimbo unaweza ukatumia kama sehemu ambayo vijana wanaweza kutengeneza maendeleo yao na watu wanaweza kutusua kupitia chimbo au vipi? Kwa wanachuo chimbo wanatumia kama sehemu wanaweza kujificha, wakaweza kupiga mapindi, wakasoma na wakaweza kutusua. Ama nini? Hii hapa ni Jasho Uni Online TV. Unaweza ukaipata kuanzia Jumanne na Jumatano kupitia Uni Online TV. Naitwa Chance TZ. Kama kawa hapa ni Jasho Uni Online TV na niliwaambia mwanzo kwamba tutakuwa tunapiga mastori kibao na leo niko na rafiki yetu mmoja hivi, ndugu yetu kama vipi, tutapiga naye mastori moko moko na atatueleza ni nani na tutapiga naye story kibao kuhusu biashara anazozifanya na majasho yake yamedondokea wapi au vipi eh? Unaitwa nani mwana?
Mi naitwa Salim Madnani Bereko almaarufu kama Shangote, Mr. Kibegi, usipende.
Mr. Spend au vipi eh? Wewe unakaa kitaa kipi labda? Unakaa ndani ya chuo ama unakaa nje ya chuo?
Mi nimepanga nyuma ya Sabasaba hapo, tupo karibia na polisi hapo. Yeah.
Naomba nikuulize kitu kimoja, labda wewe unajihusisha na biashara gani?
Mi biashara nyingi sana najihusisha nazo, ila biashara yangu mama ambayo nilianza nayo ni masuala ya fashion. Fashion ni vitu gani? Masuala ya viatu, masuala ya nguo na kadhalika, vitu kama hivyo. Yeah, kunaona vitu kama hivi yani nilivyopendeza kama hivi, mpango mzima ni Shangote Classic wenyewe nakwambia.
Shangote Classic au vipi eh? Si unajua jasho. Jasho lako wewe kwa mara ya kwanza jasho lako lidondokea wapi?
Langu limeelekea masuala ya fashion. Masuala ya fashion kwa sababu nikiangalia jamii nyingi ya vijana ambao wa sasa hivi wa kisasa wengi sana wanapenda kuvaa. Sasa kama wanapenda kuvaa, kwa nini jasho lako lisianguke katika masuala ya fashion? Yani kaja na vitu vikali kabisa vya kibabe, unajua vitu kama hivi yani unabidi binadamu kama binadamu walete watu wapate kuvaa, wapendeze vizuri yani. Unajua kibabe, umeona kama hivi nilivyong'aa, Kishangote.
I see, Shangote Classic au vipi eh? Mimi naitwa Charles TZ, unaweza kusubscribe channel yetu kwenye YouTube at Uni Online TV. Na tunaenda kupiga naye mastori moko moko, atatuambia vitu gani anafanya na biashara gani anazifanya hapa ndani ya chuo pia na nje ya chuo. Tuambie jasho lako lilidondokea kwenye biashara gani?
Biashara ilipodondokea ni viatu vikali. Ngoja viatu gani vikali nilivyokuja navyo? Nimekuja na sample watu wapate kuviona viatu vyenyewe kwa sababu watu wanasema Shangote Classic ndo watu aina gani hao? Sasa ngoja niwaoneshe kwamba jasho langu lilipodondokea katika viatu vikali
Au vipi eh? Tuoneshe hiyo mitoko kwanza, hiyo mitoko tuione.
vya kibabe.
Viatu vya kibabe ama vipi eh? Bwana,
Hivyo ni made from hii ni China, yeah. Hivi viatu vimetoka China direct, yani tunaita mtumba grade namba 1. Yaani wakali wa mtumba grade namba 1.
Mtumba grade namba 1 au vipi eh?
Classic.
Shangote?
Shangote Classic.
Shangote?
Classic.
Shangote Classic. Yapo mwanangu, unaisukuma kwa bei gani labda?
Hii kwa shilingi 45,000 tu, ila bei kwa bei wananchi ya Kitanzania ya wanafunzi utapata kwa shilingi 25,000 tu.
Au vipi?
Bei rahisi sana.
Unawapa ofa wanafunzi.
Hii ni offer kwa ajili ya wanafunzi, ila sio kwa watu wa nje. Hii ni kwa ajili ya wanafunzi, hii ni offer time kwa ajili ya watu wanafunzi. Yeah.
Itabidi timu nzima tupite pale Shangote Classic kuchukulia minyuko mikali au vipi eh? Na huo mzigo vipi?
Huu hatari. Huu unasimama 30, ila kwa mwanafunzi anapata kwa shilingi 18,000 tu.
18,000 tu au vipi? Na naomba nikuulize kitu kimoja, labda wewe umejiingiza kwenye fashion kwenye masuala ya viatu tu ama na nguo na kila kitu ama nini?
Hadi nguo. Kwa kweli sijaweza kuja na sample za nguo kwa sababu mzigo kuna wengine bado hujafika rasmi kwa sababu tumewaagizia kutoka China. Ila nguo pia tunafanya mashati, soon mashati yatakuja, suruali za mtumba, za dukani. Kwa hiyo ukitaka kuhusu masuala ya fashion kuanzia juu mpaka chini, Shangote Classic ndo mpango mzima.
Shangote Classic ndio mpango mzima au vipi eh? Unaweza ukasubscribe channel yetu kama kawaida kwenye YouTube at Uni Online TV ama vipi? Naitwa Chance TZA. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram. Usahau niko na Shangote hapa, mtu mbaya kabisa, ananiambia jasho lake kwa mara ya kwanza kabisa lilitokea kwenye fashion. Na kitu cha kwanza kabisa ukifanya ilikuwa ni viatu ama vipi, biashara viatu, lakini sasa hivi amenisanua akaniambia kwamba kuna mashati yanakuja kutoka China, mzigo ameagiza kutoka China, kuna ma-t-shirt yanakuja pia kutoka China, na nahisi vijana wengi sana wataona mchongo huu hapa na tutaweza kumuungisha na tutaweza kusupport naye au vipi eh? Naomba nikuulize kitu kimoja, labda wewe biashara yako iko ndani ya chuo tu ama ni nje ya chuo?
Ya, mimi biashara yangu je, kwanza first of all nafanya online. Online. Yaani watu wa online tu. Alafu mimi nje ya chuo nafanya biashara na ndani ya chuo nafanya biashara. It means kwamba mtu akitaka bidhaa zangu mimi anaenda tu kwenye page yangu ya Instagram page, anaenda pale Shangote Classic, ana pre-order, tunamletea mzigo mpaka alipo, yani kwa free delivery. Yani mpaka alipo free delivery tunamletea. Awe mtu wa ndani wa chuo, awe mtu wa nje, tunampelekea kiatu mpaka inapomfikia ni mlangoni kwake. Na kwa bei ile ile tu.
Bwana Shangote nimekipenda sana hichi kiatu, lakini sidhani kama size yangu, unajua eh? Kiatu kikali sana, nimekielewa kinoma noma.
Amekwambia ukiingia kwenye page yake ya Instagram ukaoda mzigo pale pale, anakuletea mpaka ulipo, yani mpaka nyumbani kwako. Na ni kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukaingia pale kwenye page yake ya Instagram @ShangoteClassic au vipi?
Shangote Classic slash Shangote Classic.
/ShangoteClassic. Oda mzigo wako pale, atakuletea mpaka ulipo. Bwana, tuendelee kupiga mastori moko na moko kwa sababu sisi ni vijana au vipi? Na kwa mara ya kwanza kabisa mtu ukimwambia kuhusu jasho na nini atakuuliza jasho, jasho, bwana mimi jasho nini, na nafuata kwenye maendeleo yalipo au vipi?
Yeah, sure.
Wewe ni kama kijana ambaye uliona jasho na ukajua kwamba jasho lako utadokea sehemu fulani na ukaishikilia hiyo jasho yako au vipi?
Yeah, ndio.
Unafaidika vipi kwenye biashara yako ya online?
Biashara yangu online kwanza nachofaidika kwanza kutafuta ni kupata wateja wengine wapya tofauti ambao walionizunguka katika jamii yangu husika, kwa sababu most of time kwamba nipo chuo labda ingia kwenye vipindi na kuwa naambia wenzangu bwana kuna biashara fulani nafanya. Ila ukiingia kwenye social networks unapata wateja tofauti wa mikoani, unapata kuwasafishia mizigo wa maofisini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Shangote Classic sio tu vioni, Shangote Classic pia inafahamika hata nje pia ya watu tofauti tofauti. Ya tushafanya kazi na watu tofauti tofauti wa mikoani, Zanzibar, Zambia, Uganda, Burundi, na Kenya pia. So kwamba ni uongo pia tunaweza kuambia watu wa South nishawahi kufanya nao kazi, ila ni mtu mmoja kiukweli, nilikuwa ni mtu mmoja mwenye furaha sana kufanya na mtu wa South Africa.
Au vipi?
Na nikamuuzia kiatu kikali vibaya mno, hapana kutokea.
Au vipi mzee? Bwana, God bless you ama nini?
Mzigo wote ni Shangote Classic.
Shangote Classic. Shangote Classic anafanya kazi na watu wa nje ya nchi, sio Tanzania tu. Kwa hiyo sio kadhani kama ni biashara ndogo, ni biashara kubwa sana, lakini yote ni vijana wanajaribu kutafuta njia ya kudondoshea majasho yao, wakaziona changamoto, wakaziona mbinu ambazo wanaweza kuzitumia wakaweza kujikimu katika maisha yao na shughuli zao ndogo ndogo ama nini. Changamoto zipi ambazo umezipitia na unakutana nazo hasa kwenye biashara yako, kwenye majasho yako?
Changamoto ujue ni nyingi sana, kwa sababu unakutana na wateja ambao wengine sio waelewa. Unabidi uwafahamishe kwamba biashara inakuwa hivi, kwa sababu wengine wanakuambia labda unamtajia bei fulani, mbona bei kubwa sana, mbona mwingine unamfanyia kitu fulani. Sasa unabidi sasa kama biashara au kama mteja umwambie kwamba bwana kuna kitu fulani ambacho unabidi ukizingatie kulingana na wakati. Maana kuna mwingine apate kuelewa, ila unamuelewesha kama mteja ili apate kuelewa vizuri.
Yeah. Labda wewe haupati matatizo yoyote ama changamoto kubwa sana unapokuwa na oda mzigo wako nje ya nchi?
Changamoto ipo katika masuala ya usafirishaji. Usafirishaji kidogo ndio changamoto, kwa sababu unachukua muda sana. It means kwamba kama tunasafisha kwa njia tu meli, inachukua mwezi kama mmoja hivi kufika mzigo mpaka ufike.
Mwezi kama mmoja.
Mmoja, yeah. Kwa hiyo sasa unakuta mteja asha place order labda na wiki mbili baadaye anataka kiatu kwa ajili labda ya harusi, kinashindwa kufika kwa wakati. Sasa unaamua kutumia means yoyote ya kufanya ili umpatie kile kiatu.
Au vipi?
Yeah.
Au unawavalisha watu wengi sana eh?
Ya, kiukweli mimi nishavalisha watu wengi sana. Yaani siseme uongo, watu wa maharusi, send off, sijui kipaimara, sijui yani kote nishaingia kote yani.
Kwa mteja anaingia bila nuksi yoyote yani mzee, au vipi eh?
Hamna tu kidogo ujue, kwa sababu kama kipindi chako unavyosema jasho. Jasho ni nini maana ya jasho? Jasho ni mtu kutiririka na jasho na kutoka. Kwa hiyo lazima kama kijana ufanyaje, upambane vitu kama hivyo.
Hapa penye jasho linatutoka kwa sababu tuko tunapambana au vipi?
Hatari.
Bwana, hapa ni Jasho Uni Online TV kupitia YouTube. Unaweza ukasubscribe channel yetu ama unaweza ukanifollow kwenye Instagram natumia Chance TZD ama vipi? Bwana, nikuulize kitu kimoja, umeweza vipi kubalance muda wako wa masomo na biashara?
Nashukuru sana, swali moja zuri sana kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wananiuliza pembeni, ila kwa wewe kama presenter Charles umeniuliza, nimefurahi sana.
Chance TZD.
Bwana, mimi kwanza mimi nasoma full time. Nipo mwaka wa 3 accounts. Yaani uhasibu, nasomea masuala ya uhasibu. Nikitoka tu kwenye kipindi, yani waga kuna ile session ya kwenda kwenye group discussion waga masaa mawili au lisaa moja na nusu. Sasa ile mimi waga kidogo natoroka ile, najichoropoka kidogo, naenda kuchukua mizigo yangu. It means kwamba mimi kwanza vitu vyangu nafanya online. Yaani sifanyi kwa kutembeza, nafanya online kwamba tayari mtu asha place order ndo naenda kumfanyia delivery. Kwa hiyo muda mwingi sana ambao nautumia ku manage kufanya vitu vyangu ni muda mdogo sana. Yaani muda mdogo sana ambao nautumia kuliko mimi muda wa kusoma.
Jasho inaangaliwa na watu wengi sana. UDSM, IFM, CB, Bandari, Sauti, UDOM au vipi? Vyuo vyote Tanzania vinaitazama Jasho ya Uni Online TV.
Twende na hii hapa sasa. Naomba uniambie labda unashauri nini wanafunzi wa vyuo vyote Tanzania ambao wanatamani sana kujihusisha na biashara ndogo ndogo wanazozifanya au biashara ambazo ni tofauti na wewe lakini wanataka kufanya hizo biashara?
Kiukweli kwanza nimefurahi, swali zuri sana presenter alioniuliza. Kama vijana wenzangu ambao tupo ndani ya chuo, ambao pia tunasoma na pia tunajitafutia riziki vi 200 200 300. Mimi ninachoshauri ni kitu kimoja. Once unapoona fursa ambayo ipo mbele yako au changamoto ambayo ipo kwa jamii yako inayokuhusika, embu ifanyie utatuzi. Ni kitu gani ambacho unaweza kukitatua kile kitu? Yaani changamoto ambayo ipo kwenye jamii yako ndio fursa kwako kupata kuingiza 200 300.
Au vipi?
Vitu kama hivyo.
Mimi naamini wanafunzi wengi sana tumesikia wanafunzi wa kuanzia TIA au vipi? IFM, CBE, ukienda pale Bandari, ukienda UDSM, ukienda Tumaini, ukienda UDOM, ukienda vyuo vyote Tanzania, namaanisha watu wengi sana wanaangalia Jasho Uni Online TV na mtakuwa mmejifunza mengi sana au vipi? Unaweza ukanifollow kwenye Instagram @ChanceTZA. Kwa mara ya mwisho kabisa naomba waambie ni wapi wanaweza kukupata wewe ili kuweza kuwasiliana na wewe.
Bwana, watu wanaweza kunipata mimi kama Shangote, ni page yangu, unaenda kwenye page ya Instagram page ni Shangote ka slash kadogo classic. Narudia tena ni Shangote slash kidogo classic.
Au vipi?
Namba ya simu ni 0653828837. Narudia tena ni 0653828837. Hiyo unaweza kunipata Telegram, WhatsApp, Shangote Classic.
Au vipi? Bwana, mimi naitwa Chance TZD. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram na Twitter pia natumia Chance TZD. Ama unaweza ukasubscribe channel yetu ya YouTube inaitwa Uni Online TV. Ama unaweza ukatufollow pia kwenye Instagram tunatumia online_TIA_magazine. Fanya hivyo sasa hivi uweze kuwa mshikaji wetu nambari 1 kabisa. Kwenye YouTube gusa kengele ili pale uweze kuwa mshikaji wa kwanza na jamaa yetu nambari 1 kabisa kutazama matukio yote na vipindi vyote kupitia Uni Online TV. Hii hapa ni Jasho na mimi naitwa Chance TZD.